Tunataka nusra za mambo yote tunafunga, inatufunga katika maisha yetu. Nusra dhidi ya adui yetu, ni lazima turudilie kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupitia kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa kiongozi bora. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi alipomtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwahidi kitu ya kwanza atamupa nusra, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa maswahaba nusra, lakini hiyo nusra haije kwa ndoto, haije par coincidence, bali yaja nusra ikifungamana na baadhi za sharti ili kuhakikisha nusra. Ilivyokuja Salahuddin al-Ayyubi alipofungua Beit al-Maqdis ikarudi kumikono ya Waislamu. Mara asaf, kitu ya kusikitisha, leo Beit al-Maqdis inachukuliwa, inavamiwa na kuharibiwa sifa yake na wasiokuwa Waislamu, na watu tunaikaa, siasa ilivyokwenda inatupeleka kila mtu anakuwa mkusema kadhiyatul Palestinia, kila mtu anasema ile ni afere, ni swala, ni masala ya Wapalestine na Waisraeli. Man qal nini, nani akakueleza kama Beit al-Maqdis ni kadhia ya Wapalestina? Beit al-Maqdis ni kadhia ya umma, ni kadhia Beit al-Maqdis ni kadhia ya Waislamu wote, sio masala ya Wapalestina, ni ya Waislamu wote, na si Waislamu peke yake. Kila mtu mwenye dini, kila peuple dini, kila mtu mwenye kuwa na dignite anajua kama Beit al-Maqdis inavunjwa heshima yake na lazima irudi kwa wenyeji wenye kuishi huku, ni ndugu zetu wa Palestina, wakiwemo kama Nelson Mandela. Nelson Mandela si Muislamu, lakini alikuwa akishughulika sana na Beit al-Maqdis, na akasema katika maneno yake shahiri, katika maneno yake imejulikana sana, akasema kweli leo tunapata uhuru, tunapata uhuru leo ya kuvunja apartheid, tunapata uhuru, lakini hatutakamilisha uhuru na furaha yetu ya uhuru yetu mpaka ndugu zetu wa Palestina wapate uhuru wao. Huyu si Muislamu, lakini ana dignite, anajua haki ya mtu ni haki ya mtu. Inapotokea jambo kwa ndugu zetu kama hizi, inatakikana Waislamu muwe kila mtu, huna kitu yoyote, huna kitu ya kusaidia ndugu zako, kidogo muombe dua. Tunarudia kwenye kisa ya Salahuddin al-Ayyubi alipoenda kufungua Beit al-Maqdis, alishaandaa jeshi yake kufungua Beit al-Maqdis. Alipofika, kabla ya kutoke na baki siku moja watoke, ajuz mmoja katika wakongwe wa mama wakongwe wa miji yao akasema, muniitie Salahuddin. Salahuddin alikuwa ni mwenye dini, mwenye tawadhu, sio kama alishakuwa kiongozi hata watu wa chini hawaonanake na hawaone watu wa chini tena. Salahuddin akaenda kukubali kuitika mwito ule mama. Alipofika kwa ule mama akamwambia, nasikia habari ya kesho, kuna nini kesho? Akamwambia, ya umma, sisi tunaenda kugomboa Beit al-Maqdis. Ule mama akamwambia, nusra Mwenyezi Mungu haije hivyo, rudi kwa watu wa kila mtu aliyokuwa na kitu ndani ya roho yake, kwanza safishe kitu ya kwanza. Kila mtu aliyokuwa na amana ya watu arudishe. Kila mtu ana madhambi fulani anafungamana nayo atubu kwa Mwenyezi Mungu. Wote wakisha kukonfirme, jua kama muondoke, lakini hakikishe jambo upitie jeshi moja baada moja. Wakisha kubali wote wametubu kwa Mwenyezi Mungu na kurudisha madhalim, kurudisha vitu walidhulumu kwa wenyeji, basi mutatoka na nusra Mwenyezi Mungu itafikishwa. Salahuddin hakuondoka, ikabidi jeshi akarudi na habari kwenye jeshi, sisi hapa hatuondoke tena. Akawaeleza, sisi hapa tunaenda ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu aliyokuwa na kitu fulani juu ya mwenzake au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Labuda amrudilie Mwenyezi Mungu kwa toba na arudishe kama ni vitu vya dhulma, arudishe kwa watu, tusafishe moyo wetu. Akaongeza siku 3, 72. Na kweli alipoarudilia moja kwa moja, kila mtu wallahi alifanya ni dhikri hizo siku na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipoenda nusra ikakuwa kwa dakika moja. Kwa kuwa ndugu zangu Waislamu, vita kati ya usawa na batil huwa haidumu, lakini pindi mnapoona inadumu, jueni kama kuna kitu. Ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia nusra, lakini nusra hapa tunakusudia nini? Kitu ya kwanza kwa marhala ya nusra, kitu ya kwanza ni lazima kuomba nusra ya hawa nafsi. Kwanza nusra dhidi ya santima zako ya hawa, matamanio yako ya kinafsi yenye nakupeleka kiinje. Na ya pili ni nusra, unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie nusra dhidi ya maadui. Sharti ya nusra njoo kwenye inapatikana, inarudilia kwenye aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu unsurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mlioamini mumunusuru Mwenyezi Mungu, munusuruneni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawanusuru na atawaimarisha, atawathabiti. Yani hamuta babaika babaika. Na nusra hapa maana yake nini? Maana yake umunusuru Mwenyezi Mungu katika kutekeleza, kushika, kutekeleza maamrisho zake na kujizuia na yote Mwenyezi Mungu alikataza. Kwako wewe mwenyewe unaanzia wapi? Kwako wewe mwenyewe, kwa watu wa nyumbani kwako na kwa jamii yako. Wengi tunazungumzia nusra, ikija nusra watu wanafikiri ni mapambano ya kumwaga damu. Nusra haikuja juu ya kumwaga damu. Uislamu haikukuja kumwaga damu. Uislamu ilikuja ni kuleta amani. Uislamu ile rahma alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma iko hadi kwetu, hata asiyekuwa Muislamu kuwa naye rahma, huruma naye. Nusra hapa ni sio kumwaga damu. Uislamu ni dini ya amani na ilileta amani na inadumisha amani sehemu yote Uislamu yuko. Ndugu zangu Waislamu, lakini swali linakuja, kwa nini sisi hatupate nusra? Ndugu zangu Waislamu, ni lazima turudilie imtithal awamir wa ijtinabu nawahi. Ni lazima kujizuia na mambo yote Mwenyezi Mungu alikataza na kujipeleka katika njia sawa. Kwa nusra Mwenyezi Mungu kwa waamini ni iko maktum, yani iko confirme, iko sûr et certain. Nusra kwa waamini Mwenyezi Mungu aisha confirme, lakini kuifikia njoo la lazima mnajirudilia kuangalia, je, ile masharti tunaifuata? Na ile masharti kigizo wetu ni nani? Ndugu za Waislamu, ndugu Waislamu, kigizo wetu ni nani? Leo watu wa magharibi wanajitia kama wao, sisi wote wanatupeleka kuwa batili. Ndugu zangu Waislamu, kitu inaweza kuwa ni batili, lakini inazungumziwa sana. Wallahi ile batili inaweza enda kukuvrire hata ile haki inakuvrire ile ukweli na ile njia sawa inakuvrire. Yaani kitu ya batil inaenea watu mpaka watu ile ukweli hawajui tena. Mfano gani? Mfano mdogo. Leo katika ulimwengu wa leo ikizungumziwa terrorists, ikizungumzia terrorist moja kwa moja, iwe mtoto mdogo, iwe wakubwa, iwe wanaume, iwe wanawake, wana moja kwa moja picha inamjia Uislamu. Media ile ni propaganda, yani kuzungusha neno ya batil, inaenea mpaka ikajulikana, ikaonekana katika jamii kama ni kweli. Lakini Uislamu, Mwenyezi Mungu aisha tuahidi nusra, aisha tuahidi kupata nusra. Sisi Waislamu kigizo wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe huna wakati ya kwenda fata darasa msikitini, huna wakati ya kwenda kusoma madrasa. She, madrasa si ya watoto wadogo peke yake, hata watu wazima wanasoma madrasa. Ni hapa njoo tujengelee kiltiri. Misikiti unakuta magharibi walisha zero, hakuna darasa yote inafanywa msikitini. Aib, aib. Sasa mnabaki madrasa. Sasa unakuta Mwenyezi Mungu anasema basi msikiti hawataki, madrasa hawataki, tunaletewa simu, kila mtu ana smartphone 99.9%. Kila mtu ana smartphone, kila mtu yuko katika magrupu, yuko katika maukumbi, magrupu za WhatsApp za dini, za siasa na za social. Kila mtu yuko ndani. Lakini unakuta mtu anajiinteresse sana na siasa, anajiinteresse sana na social, Zile za dini kwanza zikiingia nyingi, yeye kazi yake ni kusuprime tu. Kila zikiingia ni kusuprime tu. Mtu kama huyu, kisha tunatarajia nusra itakuja siku gani? Tutabaki madhalili, tutaendelea kubaki madhalili. Lakini kiigizo wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja Fatihu Maka, Mwenyezi Mungu alimpatia nusra ya Maka na Fatih na kufunguliwa kwa Maka. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa sisi wote tunajua ukipewa cheo maana yake unakuwa ni mtu wa juu, maana yake kiburi inaongezeka, furaha, yani ni watu wa niveau fulani, kategori fulani ndio lazima watakuona, watu wa kategori fulani waweze wakakuona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile ndio ulimwengu wanapeleka watu. Lakini kiigizo yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokuja Fatih Maka, Waislamu maelfu walitolewa, wamedhalilika, yani watu chini ya 100, 200, 1000 wanatolewa Maka kwenda Madina. Lakini nakuja Fatih, wanakuja ni maelfu ya Waislamu. Maana yake ilikuwa nataka mtume achukue nani? Mtu wa hali ya juu. Akuwe nini? Akuwe na furahi, watu wanamtukuza na kuabudu, wengine wangemwabudu kama nchi za kikafiri wanavyofanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, aliingia kichwa yake ikiwa chini. Wanachuoni wanasema, wanachuoni wa sira wanasema dakhala mutaataati ras, anasema aliingia kichwa ikiwa chini, macho ikiwa chini, akinyenyekea na upole, na utafikiri sio victoire wanapata. Anaingia polepole mpaka anaelekea kwenye Kaaba. Furahi baadhi ya maswahaba, yani wanatupia maneno, al-yawm yawmul malhama, leo ni siku na sisi tutaonesha, tutawadhalilisha mlivyotudhalilisha, tutawakata kata, tutawaua, tutawafanya nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasikia ile maneno. Aliposikia ile maneno akamwambia, akasema la, akasema pana, al-yawm yawm rahma, akamwambia leo ni siku ya huruma. Watu walimutesa Mtume, wakamufanyia embargo, wakamtoa mji wake, mji ahabu ilayya. Alikuwa akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa innaki la habu biladi ilayya laula an akhrajuni ahlaki fiha. Alikuwa akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ase mimi Maka ni mji wangu, anaambia, anasema wallahi mji ilikuwa ni mji wangu nipenda sana, laula watu wako wa Maka, Makureshi, makufara wangenitoa, singiwahi kutoka Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo yote walimfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini siku ya mwisho anasema al-yawm yawm rahma, leo ni siku ya rahma. Hawa ni ndugu zetu, tuache, ni rahma. Akaendelea kusema, akasema man dakhala baiti Abu Sufyan fa huwa amin, mwenye yoyote ataenda katika nyumba ya Abu Sufyan, ni kiongozi mkubwa, ndio kama rais. Yoyote ataenda kuchukua refuge, kuchukua kama uhamiaji kunyumba Abu Sufyan, basi anachukua amani, Muslimu anakuwa na amani. Na yoyote akaendelea kusema wa man dakhala albayt fa huwa amin, wa man dakhala almasjid fa huwa amin, na yoyote atakapoingia msikiti, atakapoingia masjid, kwenye msikiti haramu Maka, naye vile vile anaingia katika amani. Hawajasilimu wale wenye walikutiwa pale Maka. Akaendelea kusema wa man aghlaqa babahu fa huwa amin, akasema na yeyote atajifungia ndani ya nyumba yake basi anasalimika naye ana amani. Quraish wa mushrikini walipoona hizo tabia zote wakasema, wakarudi wakakuya wenyewe bila dawa bila chochote, wakarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.